Mimi naitwa J Brand, lakini pia niko na bana Prix Mafoto.
Yeah. Prix Maforo.
Mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Kama kawaida.
Yeah, mnyama mwingi.
Bana, naona kama umepoa hivi, shida nini mshikaji wangu?
No, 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 no. I'm where, niko good kinyama.
Uko poa? Bana Prix Mafoto, kama nilivyotambulisha hapo, tunakuja na story kem kem za kiburudani. Bana, kubwa zaidi kule ugaibuni ni kuhusiana na mshikaji Rema bwana.
Yeah.
Ameweza kuweka rekodi kali kwa ajili ya wimbo wake ambao unaitwa Calm Down ambao aliutoa zaidi ya miezi iliyopita au niseme mwaka mmoja uliopita. Huo wimbo bwana umeingia thamani ya akipanda kuperform jukwaani huo wimbo anapata takribani milioni 7.7. Wimbo mmoja tu mshikaji wangu, sio nyimbo nyingine ambazo amerelease huko nyuma.
What?
Unafikiri kwa nini sio wimbo wa Call Me, sio wimbo wa Bouncer mpaka Calm Down ambayo aliimba nyuma?
Kiukweli bwana, nyimbo ya Calm Down bwana ilikuwa ni hit song kiukweli, na asilimia kubwa ilienda worldwide. Umeona watu wengi walikuwa wanaisikiliza, kuifuatilia.
Wanaikubali nini?
Yaani unajua katika tasnia nzima ya swala mzima la muziki, unajua unaweza katika nyimbo 10 ulizozitoa mwanzoni zisifanye vizuri sana na wala zisitrendi sana, lakini ukaja kutoa nyimbo moja ambayo kiukweli inaweza ikaenda worldwide.
Ndio?
Mfano ukija kwa msanii wa Tanzania hapa Diamondplatnumz, kafanya nyimbo nyingi sana tangu alipoanza muziki tangu 2009 mpaka sasa hivi 2024.
Yeah. All right.
Umeona, lakini ni namna gani kwamba muziki wa Komasava, nyimbo ya Komasava imeenda worldwide, yani imekuwa international hits kokote sasa hivi inachezeka na inazidi kumpa platform kubwa sana zaidi duniani.
International hits. Inatamba ya.
Umeona? Kwa hiyo hilo mimi sishangai, sema ni namna gani ambayo wenzetu wamewekeza katika swala zima la muziki tofauti na muziki wetu wa Tanzania.
Ndio?
Tumewekeza vipi au tunapata support gani? Wa Nigeria au wenzetu wengine hususan wa Nigeria wanasapotiana sana.
Nigeria, South Africa pia.
Wanasapotiana sana hususan katika swala zima la muziki wao, hususan kwa wasanii wote wa ndani au hata wale wanaochipukia.
Ndio? Tunaona wakina Burna Boy, wakina Davido.
Yeah, ukiachana tu hao ambao ni hata wale wanaochipukia wanawasapoti sana.
Wachina wakina Kodebelo.
Wanasapoti sana. Kwa hiyo ni namna gani muziki wa nini umefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sishangai katika hilo.
Lakini pia tumeona ametangaza next week anaenda India kuweza kuperform wimbo huo.
Yeah.
Bana, bonge la historia. Na tuachane na Burna Boy, tunarudi hapa Congo. Bana, niseme legend wa muziki ama mfalme wa muziki kutokea DRC Congo, Koffi Olomide ameweza kushikiliwa na jeshi la polisi kutokea pale Congo kwa ajili ya kuweza kulikosoa vikali jeshi hilo kutokana na wimbo mpya ambao ameweza kuutunga. Bana, niseme ni vita ya muziki inaendelea. Unajua wasanii kama tunavyojua ni watu ambao wanatumika kuweza kufikisha ujumbe katika jamii.
Yeah.
Tumeona ni kama hapa Basata ambapo tumeona wimbo, baadhi ya nyimbo zinatolewa zinafungiwa. Hii imemkumba legend wa muziki Koffi Olomide na anasema ni mara yake ya pili kukosolewa.
Inafungiwa.
Hivi unadhani itamwasili kiasi gani legend wa muziki kutokea DRC?
Kiukweli kwa kusema kwamba kwa kumwathiri inaweza kwa upande mwingine kweli ikamwathiri, lakini ninaujua katika swala zima la tasnia ya muziki kuna namna fulani hivi unaweza ukaufungia nyimbo, lakini unaifungia nyimbo iko vipi kwa watu wengine ishafika.
Ndio? Wamepokea vipi?
Wamepokea vipi? Yani kwamba kwa watu wengine ishafanyaje? Ishafika.
Ishatokea.
Na wengine unaweza kusema bwana ifute, lakini bado watu uswahilini wanao sha download.
Wamedownload tayari.
Umeona? Kwa hiyo lakini inakuwa kama hujazuia kitu. Endapo labda ingekuwa kabla haijatoka hii nyimbo inakaguliwa ndio inaambiwa bwana hii ipite au isipite.
Ndio? Ndio?
Hii ingekuwa ni jambo sahihi sana zaidi. Umeona? Lakini sasa hakuna namna, nyimbo ishatoka, unafanya nini tena?
Na tumeona wasanii wengi wameweza comment kwamba mfalme wao wa muziki kutokea DRC wakina Innoss'B wameweza comment kwamba kaonewa.
Yeah.
Lakini pia yeye ni legend wa muziki. Sasa anawatengenezea mazingira gani wale wasanii ambao wanachipukia wanamwangalia? Kwa mfano kama Diamond anaangaliwa sana wasanii ambao ni underdog kina Jay Melody, tunaona wakina Lord Music.
J Melody sio underdog.
Sasa Jay Melody unaweza kumlinganisha na Diamondplatnumz kwa sasa hivi.
Sawa, level tofauti, lakini sio kusema underdog.
Niseme Diamond kwa Jay Melody mtu ambaye ameonekana kuonyesha improvement kubwa sana. Sasa kuna vitu Jay Melody inabidi aige kutoka kwa Diamondplatnumz. Sasa ni kama Innoss'B kutoka kwa Koffi Olomide.
Yeah.
Ndio kitu ambacho najaribu kumaanisha. Je, atawatengenezea mazingira gani yeye mtu mkubwa ambao unamtegemea, wanaangalia vitu ambavyo anavifanya na wao waweze kufanya zaidi. Je, watafuata nyayo gani kutoka kwa legend huyo wa muziki Koffi Olomide?
Uzuri zaidi siku zote unaambiwa sio kila ambacho mtu unayemuona au unayemfuatilia ukifuata kutoka kwake. Umeelewa? Kama ana mabaya yake na mazuri yake, wewe usifuate mabaya yake.
Upata mazuri.
Fuata mazuri yake. Jifunze vitu vizuri ambavyo anavifanya yeye, sio vibaya ambavyo anavifanya yeye.
Yeah. Kutoka
Kwa hiyo ni namna fulani ambayo wakitaka kujua kumfuatilia legend ndio wadili naye kwenye mambo yake mazuri.
Lakini
Mfano kama hizo ni sio kwamba wasanii, unajua kuna ule upokeaji. Yeye alilenga kitu fulani.
Ndio?
Umeona?
Lakini watu wengine wamepokea sivyo.
Wamepokea ndivyo sivyo, yeah.
Lakini yeye hakulenga kwa ubaya. Kwa hiyo inatokeaga nyimbo kibao hapa Tanzania zilishafanyika hivyo kufungiwa, lakini ilikuwa ni watu ni lengo la kufikisha ujumbe.
Ndio. Ujumbe katika jamii.
Yeah.
Na pia tuachane na wasanii yao, tumeweza kupiga habari kwa mfano kwa Rema, tukaja kwa Koffi Olomide, ni wasanii ambao pia ni wanaume. Sasa tuje kwa bidada kutokea Kenya ambaye anaitwa Tanasha Donna.
Donna Tanasha.
Donna Tanasha ametangaza kuja na wimbo wake next week. Wimbo amesema kwamba ni wimbo ambao anaamini anaunganisha na wa ex wake Komasava. Amesema akacheza Chris Brown, lakini wimbo ambao anaenda kurelease atacheza Snoop Dogg. Je, yeah, inawezekana?
Unajua siku zote wasanii bwana wana tabia moja kwamba ya kujiproud.
Ya kujiproud.
Yani kuwa wanatengeneza attention fulani hivi kwa mashabiki zao au kwa watu ambao wanawafuatilia au pia hata wale ambao wasiowafuatilia wapate kufanyaje kumfuatilia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba nyimbo inaweza kafanyika kweli ikawa ni nzuri zaidi, ikasema kama hicho alichosema yeye, lakini mwisho wa siku ikawa hakuna chochote.
Ndio. Lakini sasa mimi kitu ambacho najaribu kukifikiria, tumeona mtu kama Otile Brown pale alikuwa anajaribu kuweza kutaja wasanii ambao wanamkimbiza kwa kasi kutokea pale Kenya.
Yeah. Yeah.
Kamtaja mtu kama Khaligraph Jones kutokea Kenya, lakini Tanasha Donna hata top 10 hayumo. Sasa huyo ndo ataweza kuikimbiza kwa Master ya Diamond Platnumz.
Hapana, unajua iko vipi, kila mtu msanii ana mtazamo wake. Ukija hata hapa wasanii wa Bongo, mtu anaweza kutaja bwana playlist yangu bwana ni watu ambao nawakubali wako hivi.
Iko hivi?
Kashangaa hata Monde asiwepo katika playlist yake. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Au ni ule ushikaji bwana kwamba mimi Prince namjua.
Yeah. Sometimes vitu kama hivyo vinachangia.